Karibu tena. Mwanamume mmoja mwenye matatizo ya kiakili ameripotiwa kupotea wiki 3 baada ya kuachiliwa kutoka kituo cha Emmanuel Resource katika eneo la Ngong. Dadake anayefahamika kwa jina Nancy Yogo sasa ametoa ujumbe wa dharura kwa yeyote aliye na habari zitakazowezesha Kennedy kupatikana kuiwasilisha kwa polisi au kuwasiliana naye. Elfas Lagata na maelezo kamili.
Kennedy Yogo mwenye umri wa miaka 39 alionekana mwisho tarehe 8 mwezi Aprili akiwa eneo la Gataka, kaunti ya Kajiado, karibu na mji maarufu wa Ongata Rongai. Mwanaume huyu aliyekuwa akiishi na dada yake Nancy Yogo ana tatizo la kiakili na kupatikana kwake ni suala la dharura mno kwa jamaa wake.
On that day, my house help calls me, tells me that he hasn't come back to the compound. He's just seated outside the gate. At around 11 a.m., I'm told he just stood up and walked.
Kennedy aliyelelewa Kakamega ana dada wawili na ndiye ndugu wa pekee. Nancy anatueleza kuwa baada ya kumpoteza mama mzazi miaka 4 iliyopita, ndugu yao Kennedy alikaa kwenye hospitali ya Mathare akipokea matibabu, ikizingatiwa kuwa amekuwa na matatizo ya akili kwa zaidi ya miaka 20 na kutibiwa katika hospitali kadhaa.
It's very sad to watch someone you grow up with suddenly just turn mad. You can't reason. However, there are those episodes that he's just okay. You can talk sense. Will even remind you of your old days in primary, things I can't even remember myself.
Nancy amejitahidi kwa miaka ya hivi majuzi kulipa ada za hospitali angalau ndugu yake apate msaada na kumpunguzia athari zinazotokana na kukosa umakinifu.
We've been in and out of police stations, chiefs' offices, marketplaces around. We've done posters. We have, at least within Rongai and Gataka, everyone knows there's this madman whose family is still really looking for him.
Matumaini ya Nancy Yogo ni kupata nduguye, huku akimwomba mwenye taarifa kumuhusu awasilishe ujumbe kwa polisi au chifu wa eneo la Gataka au kupiga simu kwa nambari hii ili kumrejesha Kennedy Yogo nyumbani. Elfas Lagat, Runinga Citizen, Kajiado.